Wa TBC, basi kama unavyoona ni kwamba shughuli inaendelea na shughuli imekwisha anza hapa. Kinachoonekana ni kwamba sasa makarani wapo wamekwisha anza kazi yao wakichukua data mbalimbali kutoka kwa wale wasafiri ambao wanasafiri kuelekea katika mikoa mbalimbali. Hii ndio shughuli ambayo ilikuwa inahitajika ifanyike na ndicho ambacho kinachofanyika. Watanzania wamekaa wametulia kimya kabisa wakiwa wanasubiri kuhesabiwa, na hili ndio lengo la serikali ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano, katika kuweza kuhakikisha basi kila Mtanzania anahesabiwa na serikali ikawa na data nzuri kabisa za kuweza kujua mashule zinahitajika shule ngapi, zinahitajika zahanati ngapi za kujengwa, hospitali, barabara na kila aina ya chanzo ambacho kinaweza kikamletea manufaa mazuri Mtanzania ambaye anakuwepo na katika kuweza kujua na kuweza kuyafahamu mengi zaidi katika maendeleo ya nchi yetu. Wako wametulia kama unavyoona, mtazamaji wa TBC, wakiwa wametulia kabisa. Ulinzi umeimarishwa mkubwa kabisa katika stendi hii ya Magufuli, na wakina mama vile vile wapo wametulia, na hali kadhalika na wakina baba nao vile vile wapo wakisubiri ili kuweza kuhesabiwa na kuweza kupata zile data kamili. Bwana anko, mambo vipi? Bwana safi, shughuli?
Safi tu.
Bwana wewe msafiri eh?
Ndio.
Unaelekea mkoa gani?
Kwa mkoa wa Tabora.
Ah, Tabora. Asubuhi mapema kabisa.
Ndio.
Ushahesabiwa?
Bado.
Ah, kwa hiyo unasubiri kuhesabiwa.
Ndio.
Unaonaje zoezi hili na jinsi ambavyo makarani na taratibu zilivyo katika stendi hii, unafurahia mambo mazuri kabisa namna hii?
Nimefurahia, mambo yapo vizuri, naona wanaendesha kwa utaratibu mzuri.
Ah, okay, na unasubiri bila tatizo la aina yote, na ukifika Tabora tu unaambia jamani, ndugu zangu, au unawapigia simu bwana, huku mambo safi na wala hakuna bughudha aina yote kama wanavyoona live hapa.
Ndio.
Basi sisi tukutakie safari njema na Mwenyezi Mungu akutangulie katika safari yako. Ni mmoja wa abiria hao, mtazamaji wa TBC ambaye anaelekea mkoani Tabora akiwa anasubiri naye aweze kuhesabiwa. Tunaye mzee naye hapa ametulia kimya kabisa. Mzee, shikamoo.
Marahaba, habari yako bwana?
Salama tu. Habari za safari?
Za safari nzuri.
Unaelekea wapi?
Naelekea Singida Itigi pale.
Ah, Singida kule. Da, baridi kule, alizeti kule nzuri kabisa zipo kule zinashamiri.
Ndiyo.
Uko tayari kuhesabiwa?
Niko tayari kabisa ili tuwe vizuri na taifa letu.
Bana, unasikia mzee anakwambia kabisa watu wawe vizuri na taifa lao na waweze kuweza kuyapata mengi zaidi katika yale yote. Yuko bwana mwingine mzee anaelekea Singida. Bwana, habari za usiku?
Salama salama.
Tulishaingia tarehe 23. Leo unajua ni nini leo?
Leo ni sensa.
Bwana, safi kabisa. Wewe unaelekea wapi?
Naelekea Kahama.
Ah, bwana, Kahama kule, mambo safi kule, mpunga mwingi.
Mpunga mwingi unapatikana kwa mwingi kulingana na hali ya hewa ilivyo.
Ai bwana, haina shaka. Tuambie taratibu zote unavyoziona, makarani wapo wanapita, hali ya usalama ni nzuri kabisa. Unafurahia jinsi ambavyo hali inavyoenda, kwa sababu miaka 10 ni mingi, inawezekana kuna wengine hawakuweza kupata nafasi ya kuhesabiwa. Hebu waeleze hapa stendi ya Magufuli, mkiwa mnasubiri kusafiri kuelekea Kahama, wewe wengine Singida, wengine Tabora, unazungumziaje kuhusiana na swala hili?
Swala hili naliona na zoezi kwa ujumla linaenda safi, kwa sababu unavyoangalia makarani wanavyopita, tunaona zoezi linaendelea na usalama ukiwepo. Tunafurahia kwa sababu nchi yetu iko makini na kuhesabiwa kwa kila mtu.
Iko salama. Bana, mzee wangu kutoka Kahama naye anasema nchi iko salama na mambo yako safi kabisa. Studio Ganga na pamoja na wote na wenzangu wote kutoka Arusha, Dodoma, sisi bado safari inaendelea. Tunatoka hapa stendi ya Magufuli ya mabasi, sasa tunakwenda mambo ya kufunga mkanda alafu unacheza angani airport pale, tutawasikia na wasafiri wengine wanazungumzia vipi na wanasema vipi. Shukrani sana kutoka hapa katika stendi ya Magufuli, Nicholas Mbaga tukiwa naye. Asante katika yale yote, tukutane airport hapo baadaye na kuweza kuwajuza na wale je wanaotumia usafiri mwingine wako vipi, wamejiandaje katika kuweza kuhesabiwa na mambo mengine yote ambayo yanaendelea, ikiwa leo ni siku ya sensa.